Welcome to JumyTV. We present you with the Koito Part 1. Welcome.
Hapa tuko na comedian mmoja hatari sana. Sijui kama aliacha comedy ama bado anaendeleanga. Hata hahitaji introduction, yeye mwenyewe tu ajiintroduce. Anaitwa Kobole Mambuzi.
Anaitwa Patrick Owino na niko na mke wangu hapa, atajiintroduce.
Naitwa Kiki Ma Jacqueline.
By the way, alikuwa deskmate wangu.
Yeah.
Sijui kama anakumbuka.
Tumetoka far, that's why tuko hapa.
Tuko hapa kwa Jummy sababu ya mwaliko wake. Tunamsindikiza kwenda Ruracio. Tukasema tumelelewa pamoja, tumekuwa pamoja Lomolo, tumekuwa naye pia university. So ni mtu tumekuwa naye miaka yetu yote. Tukasema hii siku ya leo ambao ni siku important kwake, lazima tumsindikize, na ndio sababu tuko hapa.
Huyu jamaa tumepika naye githeri sana huko university. Kwanza alikuwa anapenda githeri, unakumbuka?
Huko ni chumvi, lakini sawa. Yeah. Ya, tumekuwa naye sana, tume university Lomolo, tumefanya kazi pamoja.
Pia Mraba, Nakumbuka
Mraba. Tukianza kuchimba shimo ya kuchimba shimo tunabishana, nachimba shimo 10, nachimba 11.
ile ya mia mia.
Of course, Kisangla anakuja na ukora kidogo katikati, lakini tumetoka mbali pamoja.
Alikuwa anakushinda. Anaiba shimo za tumechimba.
Eh, anasema ni yetu.
Hebu mulike ule jamaa huyu ndiye alikuwa anaiba shimo za tumechimba.
Yeah.
Malizia.
Oh, so tunafurahi sana tukiona kijana mwenzetu amechukua hatua kama hiyo. Unajua vijana wa siku hizi wanataka tu kuoa na kubaki na bibi namna hiyo, but ni mzuri kuonyesha heshima kwa kina mke wako na kufanya vitu officially, na tunapongeza Jummy kwa hii hatua ambayo amechukua. Ni hatua nzuri na ni mwelekeo mzuri kwa vijana wenzako na vijana wenzetu ya kuwa lazima tuheshimu wake wetu, lazima tuheshimu wazazi wao, na pia lazima tuonyeshe shukrani kwa kufanya vitu kama ruracio ili kupeana heshima kwa wake wetu.
Muhimu sana. Labda tumalizie.
Sasa mimi nafurahi kukuwa hapa. Jimmy ni classmate, familia yao na familia yetu wamekuwa friends. So nikiwa hapa ni kama niko pia kwa ni kama tunamchukulianga kama my brother, ni vile ajuangi. Tumetoka mbali, wazazi wametoka mbali. So ni kama brother yangu in another way.
Na nadhani umeletea madha yangu salamu kutoka kwa madha.
Hiyo hata hiyo lazima nifikishe.
Kwanza hata alisema atafika akimuona apige simu aongee kwa simu kidogo.
Yeah, walikuwa ni marafiki wakiwa wametoka mbali kama wazazi. Yeah.
Uko chonjo.
Hello, my beautiful people. Hello, wadau and the wadauness of JumyTV. It's your girl Fena Totla. Na venye unaona leo inakaa iko busy busy is a ruracio of our CEO Jummy mwenyewe. And without forgetting, I don't want to talk much. I need my co-presenter aendelee na atuambie kitu anafikiria.
Okay, asante sana watazamaji wa JumyTV. Leo hii tumeanza, tuko na event kubwa sana, yani show ambao tulikuwa tumewaandalia. Now as you can see we are preparing ourselves. Tuko na magari ambayo if you can see there, ambayo sasa tunatoka tunaenda, wasimamizi wako gangari. Nafikiria penye tunaenda is a journey of around 30 minutes tutakuwa on the venue. So sisi tunasema kwamba at least you be our support, at least tuzidi tu kusubscribe bado JumyTV. So I need to introduce one of our guests ambayo Totla, unaona aje hii siku?
Yo, Aki mimi nimefurahi.
Yeah.
Imagine I've been waiting for this day like so without wasting much time guys, nataka tuite our CEO.
Yeah, our CEO himself. So
Alafu guys, don't forget to rate the outfit. The outfit.
Yeah, yani ni luku.
Yeah.
Okay, sasa hata mimi mwenyewe I'm surprised by the way. I look very nice. I look very nice.
How do I look wadau and wadauness?
At least ako much better. Now let me introduce our guest, mgeni wetu wa heshima wa siku hii ya leo ambao is our CEO, none other than Jummy himself. Jummy, welcome. Tara.
Welcome Jummy.
Karibu Jummy, karibu Jummy.
Anakuja. So I think our
Yeah, aha. Juma. Wow.
here is he.
Yeah, as you can see the guest himself ako hapa. Tunabambana kidogo at least eh. Ah, sawa sawa. So huyu ndio guest wetu wa siku hii ya leo. Ah, Bwana Jummy, how do you feel today?
Nafikiri chonjo is yani underless. Hii Chonjo chonjo.
Sawa, hana mambo mengi, kwa hivyo tunasema tu ya kwamba okay, ask him just one question alafu
How will you feel wakati
Kwanza hajaonyesha luku, hebu ana luku.
Guys, songea luku madam. How is the outfit?
Outfit tunaona kuanzia viatu 10K.
Guys, let me rate the outfit. Mi nampatia 9. Like it's dope, it's a dope.
Nini imefanya sikuwa 10?
Eh?
Nini imefanya sikuwa 10?
By the uko sawa. Kofia, everything like I think by the end of this thing we have to tag mtu mwenye alifanya this whole thing, si ndio?
Yeah.
Eh? Kata niko sawa.
Chonjo is chonjo is.
So guys, hapa hivi tunaenda, so it's on our way. Our videographer or camera lady is none other than Rodesha. Alafu sha goja. Cheese.
Ni sawa, napanda, weka tu mbele, enda mbele bwana, enda mbele.
Mimi nakaa kwa gari.
Nani? Boinga.
So guys, here is my CEO. Nimekwambia ni ruracio, unaona the outfit.
Jasuba. Aneno kindisori. Ah, indisori mo imoni berber.
Luku. Luku imeweza msee. Mama kuweka is a sign that where we are going is on a ceremony. Hapo mali unaona wao wawili is our best
Into best what?
Best. Msafara wa magari ni tunajiahidi, yani hapa hivi tujalala usiku, yani tunaenda kufanya kuleta mama Toddler sasa kwa officially wetu, si ndio?
Yeah, of course.
So hapa hivi tumesimama tu kuweka ishara kuwa mahali ambapo tunaenda ni kwa sherehe. So we are going to put matawi. Be with us and stay tuned.
Cheese.
Hey. So guys, ukiona hapa hivi tuko kwa msafara, we are still ongoing, the process is still ongoing. Hapa hivi tunaweka matawi, yani ni kufanya one two ndo ishara wajue mali tunaenda ni ceremony. And don't forget guys, kama umeona leo, umeona siku ingine, don't forget to subscribe to our YouTube channel. Hii iko live on TikTok, iko live on Facebook, yani iko live everywhere. Maybe if you haven't catch up it today, bado tujakuacha nyuma, this still imestoriwa which you can watch it anytime anywhere. So here unaweza ipata YouTube, pia tutaipost YouTube at which is JumyTV, which is JUMY no space TV, and TikTok is Jumi Jumi. WhatsApp kama unataka kutumiwa ma link kwa WhatsApp, of course Jumi can do it for you. Ukiangalia mapost zetu hapo Facebook kuna ametumanga tu inaitwa Yeah, kuna link ametuma, and of course unaweza mpigia kwa unaweza text kwa WhatsApp and you will see all this live.
To link. Yeah.
Naam, karibuni tena katika JumyTV. Tuko moja kwa moja kutoka hapa Mogotio. Unavyoona kwamba ni msafara ambao unaelekea katika hiyo harusi yetu ambayo leo tunayo, na kumbuka kusubscribe to our YouTube channel kule kwenye mitandao ya kijamii ama Facebook, Twitter, Instagram, tuko pale moja kwa moja, na tunapoenda na tunapozidi kusafiri, jamani, tuweze kushabikia wanandoa, kwani ndoa ni chanzo. Ndoa ni chanzo ambalo limeanzishwa na Mola pale katika shamba la Edeni, na sasa hivi tunazidi kuendelea na mpango huo. Tutazidi kukupa habari moja kwa moja pale mbashara unapopisha. Kama kwamba katika gari ya tatu pale ni kikosi kamili cha Jumi Media pamoja na yule ambaye ni mharusi wa siku ya leo, na kando kando unavyowaona kwamba ni wanyama pia wanashabikia uwepo wa siku ya leo, na pia katika kikosi hiki tunao watazamaji wengi wa JumyTV. Kuwa nasi na tutazidi kukupa habari kemkem. Na unavyotazama kwamba gari hii inayofuata hapa sasa hii ni ya wazazi, wanafurahia kweli kuwa mwana wao yuko tayari kufunga pingu za maisha.
Mtazamaji, unapotazama kando kando hivi ni nchi tambarare tu, unavyoona milima shafu inapendeza hakika. Mtazamaji, unapotazama upande wa kulia ni kwamba kuna makonge pamoja na mifugo. Hiyo ni gari ambayo imembeba bwana harusi, na unapotazama kwamba kuna furaha kemkem. Na mtazamaji, kwa mara nyingine tena unavyoona kwamba hiyo gari ambayo inatufuata sasa hivi, hiyo ni gari ambayo imewabeba wazazi, halafu nyuma yake ni gari ambayo imebeba bwana harusi.
Keni tu mafisi venye zinalia.
Mtazamaji, unapotazama pale pande zote, upande wa kushoto ni kwamba hapo kuna milima, kuna shafu ambao ni shamba kuu ambayo imepandwa ile tunasema ni makonge, na upande mwingine kwamba unaona kwamba haya ni makonge ambao kidogo yameimarika kivizuri vile, ina afya kabisa, na ni hali tu ambayo tunazidi kukupatia wewe mtazamaji wa runinga ya
Watu wangu, wadau na wadaunes, as you can see here, mandhari yani is a very cool place. Ukiangalia kuna miti kila pahali, makonge is evergreen. And don't forget guys, it's still ongoing, bado tunaenda kwa kina mamake Toddler. Yani guys, ni kwenda kujibamba. I love this place. How can you tell about the place?
Naam, ndivyo ilivyo hali alivyosema mwenzangu ni kwamba mandhari kweli yako safi, upepo unavuma mzuri kabisa ambao unaeneza hali ambayo ni ya furaha kabisa, na bado tu katika safari yetu ni mbali hakika, tunaenda kumchukua mama wa nyumba.
Yeah.
Naam, tuko katika sasa eneo la Alfega ambao tunasema kwamba ni katika mji ule ambao ni wa ule kijogoo fulani ambaye anaitwa nani? Anaitwa Gideon. Au vipi, wasema vipi Toddler? Hebu tuambie.
Aha, hapa tuliko watu wangu, hapa hivi tuko sasa Alfega. Ukiangalia upande wangu wa kulia ni mji ambao unaitwa Mtotoni, na ukiangalia vizuri sana ni kitongoji ambayo imeendelea, ni pahali ambayo ni kuzuri, kumetulia tu, haina mambo mingi yeah. Aha, msafara umekuwa ni wa kupendeza, hatujapata kilalamishi lolote. Na hapa hivi unavyoona, yani ni magari, yani tunaenda kwa mamake Toddler. Ukiona bado tujapata jam yoyote, the road is very smooth. Like ukiangalia mbele yangu tumepata tu jam ya mang'ombe kidogo, but inshallah itakuwa sawa.
Naam, ndivyo ilivyo. Unavyoona kwamba au ni mifugo pamoja na msafara wa magari. Kumbuka kila mtu ana nafasi yake katika dunia hii, na ndivyo ilivyo hali. Tunaondoka moja kwa moja hivyo, kabla hatujafika pale kwenye siku au penye harusi siku ya leo. Upepo kweli unavuma, sijui kama mtazamaji wa runinga ya Jumi unaniona vyema au unanisikiza katika sauti ambayo ni ya upepo. Tazidi kukupa habari ambazo ni za kemkem kutoka hapa JumyTV, ni moja kwa moja, ni tuko live.
As you can see, hapa hivi sasa ni town ya huku, tumetoka Alfega, tuko huku kwa kona. I can't remember the place very well, but hapa sasa ni kwa town. Tumefika sasa, karibu tufike kwa sherehe maalum, yani pale ambapo tunaweka sherehe yetu.
Ndivyo hali unavyoona kwamba hawa ni wananchi wa eneo ile kitongoji tu kidogo ambacho kina tauni yao. Tunasema kwamba katika mji wao una jogoo wa kwake, hivyo ndio tauni ya mji huo. Kama vile tumetoka sisi kule Mogotio, hapa ndio tauni ya huku. Hivyo tuko punde tu tutafika kwenye mji wa harusi na mji wa maandalizi. Unavyoona kwamba ni msafara tu bado huu katika njia sambamba na hatujapata hitilafu yoyote ile ambayo tunazidi kushuhudia. Ona kwamba mandhari kweli yanapendeza kweli, miti hii ambayo ni viumbe tu vya Mungu kama tulivyo sisi binadamu, na unavyoona kwamba katika upande wangu wa kulia ni kwamba kuna mapaipai yamepandwa pale, kuna mihindi, kuna miti ambayo ni aina ya blue gum, kuna unyanzi pia. Unavyoona kweli milima pale inapendeza, au unasemaje ndugu yangu Toddler? Hebu tupe.
Naam, hapa hii place by the way inanibamba. I do love this place so much. Ukiangalia venye watu wamecooperate kwa kupanda miti. As we watch these guys, don't forget pia miti iko na umuhimu wake. First, inatupatia a very cool fresh air. Two, a very heavy rain. Na tatu, inatupatia Umuhimu wa miti inatupatia kivuli.
Yeah.
Bila kutoka kwenye mada guys, hapa hivi bado tunaenda, ukiona bado wanakuja kuja. We are about
Unavyoona kwamba tena bado tungali tu kwenye safari yetu. Safari yetu hakika ni ndefu, takriban itachukua labda masaa 12 hivi kabla tufike penye ile siku ya harusi au penye pameandaliwa harusi ya siku ya leo ya mwenzetu ambao ni moja kati ya vikosi kamili vya JumyTV. Na mwenzangu Totla, je, ungetuambia vipi kuhusu mandhari ya eneo hili?
Aha, kwanza kabisa mi napenda venye watu wamecooperate kulima. Ukiangalia upande wangu wa kushoto kulia, yani watu wamejitahidi sana kupanda, yani tunapata machakula, si ndio? Ukiangalia venye pia wamecooperate kupanda miti, yani is a very cool place and I do love the place Namki.
Yeah, of course.
Oh, so guys, as you can see, hapa hivi tuko kwa Baringo County Government, ni stage ya hapa. As you can see pale ni ya town. We are heading. Ukiangalia mbele yangu sasa ndio tunaenda. I think we are about to kufika. I think haitafika hata like 5 kilometers. So just stay with us. I think Mr. Kevin, you can tell us something.
Ninavyoona kwamba mambo yapo shwari kabisa and I'm happy that this place is very beautiful. Japo kuwa ni kaunti ya Baringo ile tunaamini kwamba ni kitovu cha jua, lakini hapa hivi pana tofauti sana. Unapoona kwamba maendeleo yapo, barabara ni ile tunasema ni all weather road or tarmac road, as the government is working its part and us as citizens we are also doing our part kupitia barabara. Ndivyo ilivyo hali. Labda Tota, hebu tuambie.
By the way, I'm in love with this place. The way it's cool, the way as you can see the road is very, very, very smooth. I think the governor wa hii maeneo, you are doing a very, very good job. You are doing a very good job. Nimekupatia tano tena.
Naam.
Hapa ni wapi? Si pale, hiyo mashine yenye inaonyeshwa hapo ni kwa textile. I think wanaunda Barabara hiyo ndo inafanya vitu za infrastructure, au ndo wanaensure barabara huku inakaa very good.
Barabara.
Mr. Kevin, I think you can tell us something.
Naam, wakati mwingi huwa najiuliza ni mbona Mungu akaanzisha tendo la ndoa na jambo la ndoa kwamba ndoa iwe iwepo. Ndivyo maswali huwa najiuliza, lakini majibu sijawahi pata. Labda Totla, una maswali yepi au unajibu lipi alafu unaweza kunipa
Mi kitu najiulizanga venye Adam na Eve alikula matunda, bado Mungu aliamua bado tu wa watu waoane. After all, unajua Eve ndo alileta hii shida yote. Like, alafu wacha tu nisiseme hiyo, but love is all about companionship and I think love is all about kujaza dunia, but we tusimisuse hiyo love. Ama aje, Mr. Kevin?
Hata mi naona hivyo kwa maanake mimi nilipokuwa nikitaka kumtongoza binti fulani, akaniambia yeye wa Kitanzania, ananiambia we mkaka bwana hujui Kiswahili, lakini nikawa na hofu kwamba ai, kwani siwezi kuwa na Mtanzania? Ila sasa huyu ndugu yetu Jumi bwana ameamua kwenda katika kaunti ya Baringo na ndipo ameweza kumpata yule mchumba wake,
Yaani msichana mrembo mno.
Mrembo kabisa hadi tunapomuona tunasema kweli mbona Kwani nilikuwa wapi?
Jamani. Jumi, like that mother, by the way, one sifa, acha nimpatie mama Ketoto la sifa.
Unavyo
Hawa ni mabest mans wa Jumi, so wametoka, tuko karibu kufika kwa kina mama. Tuko karibu kufika kwa kina mama, so they have to be in group. So hapa hivi wametoka, wanaenda tu kila mtu akue kwa gari moja.
Naam, unavyoona ni kwanza kwamba kina kaka kweli wameng'ara kabisa, wanapendeza na wana ile hali ya kuwa watu wenye ambao watampokea yule mama wetu ambaye ndiye bi harusi wa siku ya leo. Hakika maharusi wa leo wanapendeza. Bila shaka narudisha usukani kwa mwenzangu Totla.
Hebu nishikie hii kitu nani, nataka uniweke tu mahali kuna joto baridi, karibu inayeyuka iishe yote. Wadau and the wadauness of JumyTV. As you can see, tumeshafika.
Hapa hivi tuko karibu kuingia sasa kwa kina mamake Toddler, and the journey, it has been successfully, hatujapata lalamishi lolote. I think my co-presenter Mr. Kevin will tell you something.
Naam, nawaambia kwamba ni kwamba tumeshafika pale kwenye ule mji ambao tulikuwa tunatamania kufika. Hakika unavyotazama kwamba hiyo ni barabara ambayo imenyoka kabisa, hakuna hitilafu yoyote. Unavyoona kwamba mandhari kweli ni yale yale tu ambayo tunazidi kupea sifa zaidi, na watazamaji wetu ni kwamba tuko live kwenye mitandao yetu ya kijamii yote ambayo ni YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Na labda mwenzetu, hebu tuambie ni kipi ambacho unaweza kuangazia.
So what I can talk about this place, first is a very cool place kwa kina mamake Toddler, ni mahali safi sana. As you can see, place is very very cool. I do love the place. And guys, ukitaka kukaa hizi vitu zote zenye tunafanya. So guys, as you can see, hapa hivi ni hour hii ni ya kwanza yenye watu wa media tulikuwa tumekalia. The place is really doping. The place is very very good. And as you can see, sasa ni tunaenda moja kwa moja mpaka kwa mamake Toddler, yani tunaenda kumchukua msichana.
Na ndivyo ilivyo hali kwamba unavyoona kwamba hiyo ni gari ambayo imewabeba wale ambao ni wanawali wa siku ya leo. Unavyoona kwamba unavyomuona kabisa huyo ndio mwenye harusi siku ya leo anavyo salimia watu ni kwamba ni ishara kwamba tu katika ile hali ambayo ni ya raha karaha tunavyosema katika ile lugha yetu ya nyumbani. Labda mwenzangu Toddler, hebu tuambie.
So guys, as you can see this car, hii ni yenye napeleka wageni na kila mtu. The place is really good. Yani hapa hivi guys tunaenda kufurahia. I told you my fans, kujeni, come we make memories in this journey. Come we talk, come tuchukue mapicha. Yani today we are going to talk talk. As you can see hapa ni familia yake Jumi ndio wako hapo ndani. Tulia kidogo.
Na hakika wanasmaili unavyoona kwamba wanasindikizwa, hakika ni raha, ni raha hakika kweli.
So guys, as you can see hapa sasa ndo kwa kina Jumi. Guys, sorry, like nimechoka tu. Hapa ni kwa kina
Ndivyo unaona kwamba ni ishara tosha kwamba haya ni magari tu ambayo yanamkaribisha ambayo ni bwana harusi wa siku ya leo. Ni raha hakika, ni raha hakika, ni raha hakika unavyoona kwamba
Haya. So umeanza? So guys, as you can see tumefika kwa mamake Toddler. The place is really really doping. As you can see on this side watu wako, yani ni sherehe mbwembwe na yani watu wanafurahia sana venye tumekuja. At least wametushow this kind of love. Kevin, you can tell us something.
Na unavyoona kwamba wale ni wazee wanavyosema kwanza katika ile lugha yetu ni kwamba hawa wazee huwa wanajipanga vyema sana No, wako tayari kabisa kumpokea ambaye ni jana yetu Jumi ili kuweza kumpa yule ambaye ni mwanamwali.
Kabisa. So guys, as you can see tumefika kwa mamake Toddler. The place is really really doping. As you can see on this side watu wako, yani ni sherehe mbwembwe na yani watu wanafurahia sana venye tumekuja. At least wametushow this kind of love. Kevin, you can tell us something.
Na unavyoona kwamba wale ni wazee wanavyosema kwanza katika ile lugha yetu ni kwamba hawa wazee huwa wanajipanga vyema sana No, wako tayari kabisa kumpokea ambaye ni jana yetu Jumi ili kuweza kumpa yule ambaye ni mwanamwali.
Kabisa. Unaniogopa? Markman, eh! Alonge. Na pesa.